Tumekataa, tumepinga na hatujakubaliana na tuhuma zote na mambo yote ambayo msajili ameyatengeneza. Ndugu wa Tanzania na wanachadema wenzangu, nina jambo moja tu ambalo ningependa kutoa taarifa kwa umma. Pamoja na taarifa hii ambayo mahakama imetujulisha kuhusiana na ahirisho la hukumu ambayo ilikuwa itolewe leo, lakini tunafahamu na tunaweza tukakumbuka kwamba leo tarehe 20 ilikuwa ni siku ya mwisho ambayo msajili wa vyama vya siasa alikuwa ametupatia chama chetu kujibu barua ambayo alikuwa ametuandikia siku kadhaa zilizopita. Kwa hivyo nipende kutoa taarifa kwa umma kwamba tumeandika barua kwa msajili na barua yetu tayari imepokelewa kwenye ofisi za msajili jijini Dodoma leo saa 5 asubuhi. Barua imepokelewa, tulituma afisa wetu wa chama na imekwisha kupokelewa. Na msingi wa mambo tuliyoandika katika barua ile, tumekataa, tumepinga na hatujakubaliana na tuhuma zote na mambo yote ambayo msajili ameyatengeneza. Ni mambo ambayo yamekuwa fabricated tu hewani hewani, ambayo yana lengo la kutudogodesha, kutufrustrate, kutuondoa kwenye lengo ili tusifanye wajibu wetu na kazi yetu kama chama kikuu cha siasa. Kwa hivyo tumemjibu barua ile kama jinsi inavyostahili kujibiwa, na kwa sababu ofisi ya msajili walipoandika barua ile waliiweka kwa umma na wakaisambaza kwenye vyombo vya habari, basi na sisi barua hii, kwa sababu hiki ni chama cha watu, ni chama cha umma, na jambo walilotuandikia lina maslahi ya umma, kwa sababu ni chama chao, ilikuwa imebeba matishio batili, ikitishia kukifuta chama hiki, basi bila shaka wanachama na Watanzania watapata fursa ya kuiona barua. Ina mambo takribani 46, mambo 46, peji 27 kuonyesha mambo yote ambayo yalikuwa yameandikwa dhidi yetu yalikuwa ni ubatili kabisa. Tuna haki ya kufanya siasa katika nchi hii kama chama kilichosajiliwa. Tuna haki ya kufanya maandamano, na mara zote tunapofanyaga maandamano hatujawahi kufanya vurugu hata wakati wowote. Tunajua taratibu za jinsi ya kufanya maandamano. Tuna uhuru wa kutoa maoni. Sisi sio watu wa vurugu, lakini hatuwezi kuwa wanyonge wala kukubali kuonewa. Kwa hivyo ni wasihi na kuwataka Watanzania wenzangu na wanachadema wenzangu, kipindi cha majaribu na mapito kama haya ndicho kipindi kinachoonyesha uimara wetu na nguvu yetu. Kipindi cha watu kuthibitishwa kuwa na nguvu sio kipindi cha faraja, ni kipindi cha mapito magumu kama haya. Kwa hiyo wale watakaovumilia mpaka dakika ya mwisho, basi hao ndio watakaokutana na ushindi na furaha kubwa ya mabadiliko makubwa tunayotaka katika taifa hili. Kwa hivyo barua hiyo tutaiweka kwa umma na Watanzania wataiona. Mikutano yetu na operation ya katiba mpya Free Lissu inaendelea, na leo timu yetu ambayo ipo field frontline ikiongozwa na makamu mwenyekiti bara Zanzibar na katibu mkuu wetu wako kanda kaskazini jijini Arusha. Tarehe 22 tutakuwa na mkutano mkubwa Arusha mjini. Tukimaliza hapo tarehe 24 tunahitimisha awamu ya kwanza ya mikutano yetu ya hadhara jijini Dodoma. Ninawashukuru Watanzania ambao wanatufuatilia, ninawashukuru Watanzania ambao wameonyesha mapenzi ya kweli kwenye chama hiki kwa kutuchangia, na mikutano hii inaendeshwa na Watanzania, na huo ndio uthibitisho kwamba hiki ni chama kikuu cha siasa, kwa sababu kipo kwenye mikono ya Watanzania, sio kwenye kikundi kidogo cha watu wachache. Ni chama cha watu, na hivyo sisi tutabeba na kuyapa kipaumbele masuala yote yanayowahusu watu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tukutane tena siku ya hukumu mahakamani hapa. Asanteni sana.